Na mtazamaji, viongozi sasa wanataka maafisa wa serikali ambao wanawatoza wananchi waliodhulumiwa fedha kabla ya kutoa fomu za P3 kutiwa nguvuni. Wakizungumza katika kongamano la ugatuzi linaloendelea kaunti ya Homa Bay, Gavana Elgeyo Marakwet Wesley Rotich alisema kwamba kaunti haswa za wafugaji zinakabiliwa na changamoto kubwa la dhulma za kijinsia haswa miongoni mwa watoto. Rotich anasema kwamba fedha hizo zinatozwa kinyume cha sheria ilhali wengi wanaodhulumiwa hawana fedha hizo. Kaimu afisa mkuu wa Baraza la Kuzuia Magonjwa Ambukizi NSDCC Douglas Bosire na anasema kwamba kuna haja ya asasi mbalimbali kushirikiana ili kukomesha dhulma za kijinsia.
Redress, and they can use that as a justice form. And therefore, we have seen the cases going down in my county because now culture of impunity is not encouraged and kangaroo courts are not encouraged.
It is an issue that's affecting our adolescents who are aged between the age of 10 years to 19 years, and even the youth, because many of them, because of teenage pregnancy, they are dropping out of school. Every year in our country, more than 300,000 girls below the age of 18 years get pregnant.
Tumekuja pamoja na washikadau wote, wafadhili, wananchi, wa mapadre, umeona Sheikh hapa leo, ndio tuzungumze na tuelewane namna gani tunaweza yamaliza haya maneno, sababu tuna hakika kwamba tukikuja pamoja sisi ndio tuko na majawabu.
Na Jaji Mkuu Martha Koome.